Msitu wa Mwisho, sehemu ya pili. Karibu tena Kipua Media, tunaenda kutazama sehemu ya pili inayozidi kupamba moto. Siri ya mkoba. Sehemu ya pili, baada ya vijana wale wanne kuingia ndani ya msitu. Mara baada ya kuvuka ule mti mkubwa, kila kitu kilibadilika. Anga likawa la kijivu, giza lilizidi hata kabla ya usiku kufika, na milio ya ajabu ikaanza kutoka kila upande wa msitu. Tino, aliyekuwa mcheshi siku zote, alianza kuwa kimya ghafla. Macho yake yalizidi kuwa mekundu na akawa anazungumza peke yake. Tino akasikika akisema, "Bibi, nisamehe, sikujua kilichokuwa ndani ya mkoba." Mara ghafla, wakiwa wanazidi kusonga ndani ya msitu, walikuta jeneza lililokuwa limefungwa kwa minyororo. Khalid alishtuka sana, lilifanana na lile aliloliona mazishini mwa bibi yake. Lakini kilichotisha zaidi, ilikuwa ikitoka sauti za vicheka. Neema akawauliza wenzake, "Mmesikia?" Mara ghafla jeneza likafunguka kidogo na sauti ya kicheko ikatoka tena. Ghafla sauti ilisikika ikisema, "Haukutakiwa kurudi Khalid." Sauti ilisikika ikitokea kwenye lile jeneza. Wakakimbia, lakini Khalid alianguka, mkoba wake ukajifungua, na ndani kulikuwa na picha ya bibi yake akiwa na mzee wa kijiji wakiwa wadogo. Walishangaa sana, ila sababu ya haraka hawakutaka kuchunguza. Wakiwa wamefika kwenye mti mkubwa uliofanana na ule wa mwanzo, Siza alipata daftari dogo karibu na mti huo. Lilikuwa limeandikwa kwa damu. Kila ukurasa ulikuwa na majina ya waliopotea msituni, na ukurasa wa mwisho ulikuwa bado unajiandika wenyewe kwa wino wa damu. Khalid, Neema, Tino, Siza. Siza alitaka kulichoma, lakini lilijirudisha mikononi mwake mara tatu. Lilikuwa limeambatana naye. Waliamua kukaa maeneo hayo mpaka jua lilipozama. Usiku ulipofika, Neema akaota tena. Yule mtoto mwenye macho mekundu akamjia akiwa analia. Mtoto alimwambia, "Mkoba huu ukifunguliwa vibaya, unafungua milango ya msiba mkubwa, funga mlango kabla haujafunguka wote." Neema alipoamka, uso wake ulikuwa umechorwa alama ya pembe tatu kwa tope, alama ile ile kwenye jeneza la bibi yake Khalid. Wakati Neema akiwa anatafakari ile alama imetokea wapi, mara Tino akawa haongei tena. Alianza kuandika vitu kwenye udongo kwa vidole vyake, maneno yasiyoeleweka. Alipozunguka, sura yake ilikuwa haipo tena kama mwanzo, ilikuwa imeanza kufanana kuwa ya mnyama wa ajabu, nusu binadamu, nusu kivuli. Khalid akasema, "Msitu umeshaanza kuchukua mmoja wetu." Mara nyayo za mtu zikiwazunguka huku na kule. Mara walisikia mbwa akibweka, hali iliyozidi kufanya vijana wale uoga wao kuzidi. Khalid alianza kusikia akiitwa na bibi yake kwa mbali, kisha wenzake wakamwambia, "Mbona kama ni kweli unaitwa? Na je, ni nani anayekuita? Na anataka nini?" Kuna kivuli cha ajabu na kutisha kilikuwa kikiwaangalia kwa mbali sana. Mara ghafla, ilisikika sauti ya yowe kubwa sana ikitokea upande wa pili. Mwisho wa sehemu ya pili. Wakiwa ndani ya msitu wa mwisho. Je, mkoba ulifunguliwa kwa usahihi au la? Je, Tino ataweza kurudi kuwa binadamu tena? Na ni nini hasa uhusiano wa mzee wa kijiji na bibi yake Khalid kwenye ile picha? Subscribe ili usikose sehemu ya tatu, Mlango wa Machozi, kwenye tamthilia yetu ya Msitu wa Mwisho.